Haleluya. Tunaenda kusoma Mathayo 25, Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14. Ujumbe ni kwamba chunga usinyang'anywe haki yako. Chunga usinyang'anywe. Yule wa kuandika ujumbe ni chunga usinyang'anywe kile ulipewa. Mstari wa 14.
Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14.
Ehe.
Nasema, maana ni mfano wa mtu
Ehe. Maana ni mfano wa mtu Atakaye kusafiri.
atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake.
Aliwaita watumwa wake.
Akaweka kwao mali zake.
Akaweka kwao mali zake.
Akampa mmoja talanta 5.
Akampa mmoja talanta 5.
Na mmoja talanta 2.
Na mmoja talanta 2.
Na mmoja talanta 1.
Na mmoja talanta 1.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Akasafiri.
Akasafiri.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda.
Akafanya biashara nazo.
Akafanya biashara nazo.
Akachuma faida talanta nyingine 5.
Akachuma faida talanta nyingine 5.
Vile vile na yule mwenye 2.
Vile vile na yule mwenye 2.
Yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Yeye naye akachuma 2 faida.
Lakini yule aliyepokea moja.
Lakini yule aliyepokea moja
alikwenda akafukua chini.
Alikwenda akafukia chini.
Akaificha fedha ya bwana wake.
Akaificha fedha ya bwana wake.
Baada ya siku nyingi,
Baada ya siku nyingi,
akaja bwana wa
akaja bwana wa watumwa wale.
Akafanya hesabu nao.
Akafanya hesabu nao.
Akaja yule aliyepokea talanta 5.
Akaja yule aliyepokea talanta 5.
Akaleta talanta nyingine 5.
Akaleta talanta nyingine 5.
Akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5.
Akisema, Bwana, Uliweka kwangu talanta 5.
Tazama talanta nyingine 5.
Tazama talanta nyingine 5 Nilizopata faida.
Nilizopata faida. Bwana wake akamwambia,
Bwana wake akamwambia,
vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
Nitakuweka juu ya mengi.
Nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2.
Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2.
Akasema, Bwana, Uliweka kwangu talanta 2.
Tazama talanta nyingine 2.
Tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Bwana wake akamwambia, Vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
Nitakuweka juu ya mengi.
Nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta 1.
Akaja na yule aliyepokea talanta 1.
Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa
Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe hu mtu mgumu,
u mtu mgumu, wavuna usipopanda,
wavuna usipopanda,
wakusanya usipotawanya.
Wakusanya usipotawanya.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta Yako katika ardhi.
yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako.
Tazama unayo iliyo yako.
Bwana wake akajibu, akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
Bwana wake akajibu, akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
ulijua ya kuwa navuna nisipopanda,
ulijua ya kuwa navuna nisipopanda,
nakusanya nisipotawanya.
Nakusanya nisipotawanya.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu
Basi ilikupata kuweka fedha yangu kwa watoao riba,
kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu
nami nikija ningalipata iliyo yangu Na faida yake.
na faida yangu. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa,
Maana kila mwenye kitu Atapewa Na kuongezewa tele.
na kuongezewa tele. Lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Lakini asiye na kitu, Hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, nimepokea neno lako na likabidhi mikononi mwako. Lete ufunuo, lete mafundisho, fungua nafsi ya yeyote anayesikia, ili neno hili akalifanyie kazi. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kuambia ujumbe ni kwamba chunga usinyang'anywe ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Usinyang'anywe ulicho nacho. Sasa tunaanza hapa. Huyu bwana alikuwa na watumwa wake, akawa ana mpango wa kusafiri, na akajua ya kwamba niko na fedha ambayo naweza nikapatia watu wakanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile niko na fedha ambayo naweza patia watu wanisaidie, ilibidi akopeshe wale watu wake. Mmoja tumeambiwa wa juu na wa katikati na wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza alipewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2, huyu mwingine wa tatu akapewa talanta 1. Mahali kuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu bwana aliposafiri akawaachia zile talanta. Yule alikuwa na 5 aliongezea zingine 5. Yule alikuwa na 2 aliongezea zingine 2. Sasa shida ni huyu alipewa 1. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye alipewa 1 alifika mahali akaogopa, akasema huyu bwana naweza nikapatia mtu akapotea nayo, naweza nikafanya hivi ikapotea, naweza nikaanzisha biashara nikakosa kupata faida, na pesa yake ikipotea, huyu mtu ni mgumu sana, atataka pesa yake mikononi mwangu, wacha hii yake nifiche, akija nitamrudishia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mawazo yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu unamwangalia hivi amekupa pesa, inafika pale unasema huyu hii pesa yake ikipotea tutasumbua. Sababu si tunaelewa mashamba ya huku. Kuna mtu akikupa pesa yako huwezi ingiza kwa shamba. Hata akwambie nitachukua baada ya miezi 4. Unaangalia kweli shamba ni miezi 3. Lakini kiingia shambani na hizi pesa huenda kukaenda mvua ikakosa kunyesha. Wacha hii pesa yake nimweke. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio yule aliyepewa talanta 1 alifikiria, na katika mawazo yake hakutaka kusumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje, Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ni mimi na wewe tunaongeleshwa. Siku ile Yesu alipaa, alituachia talanta na kila mtu akawa amepewa ya kwake. Sasa katika zile talanta kuna wale wanafanyia kazi na kuna wale hawafanyii kazi zile talanta. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alipopaa aliteka mateka kila kitu, akatuwekea uwezo mikononi mwetu. Na zile talanta alitupatia ni katika huduma mbalimbali. Sasa unaweza kuta katika hizi huduma kuna watu ambao wanajulikana huduma zao ziko juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hivi unaona hey, hata hii ya kwangu haitoboi kwa huyu, wacha mimi ni nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haka ka kwangu tu kakuimba, hey, Mtu anakemea pepo anaruka, wanaruka mara moja na anapona. Ah, hii yangu acha, hii yangu acha ni nyamazi. Kumbe hata hiyo yako kuna mahali inaweza ikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule alipewa talanta 5 anafanya kwa kiwango chake, na Biblia imesema vizuri, kila mtu alikuwa akigawiwa kulingana na uwezo alio nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mimi nimeongeza yangu? Halo? Soma mstari wa 3. Nini? Mstari wa ngoja. Mstari wa nataka kila mtu akiwa na uwezo. Soma 15. Nataka ujue, soma 15.
Akampa mmoja talanta 5.
Akampa mmoja talanta 5.
Na mmoja talanta 2.
Na mmoja talanta 2.
Na mmoja talanta 1.
Na mmoja talanta 1.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Na akasafiri.
Na akasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Nani alisafiri?
Bwana wao.
Wewe bwana wako nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo hata sisi kwa vile tuko kanisani, kila mtu amepewa talanta yake. Sasa ni wewe uangalie, je, talanta yako unazalisha ama umefunikia? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ni wewe uangalie talanta yako, umefunikia ama unazalisha. Sasa kama umefunikiwa na kuhurumia, utanyang'anywa hata ile uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa hapa huo maono ukionyeshwa, unaonyeshwa unahubiri, unaonyeshwa unaimba, unaonyeshwa unaomba, lakini katika maisha haya hizo vitu hujawahi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi fanya, lakini unaonyeshwa huo unafaa. Mungu anakuonyesha ile talanta alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na huduma ukaona aibu ya kutumika. Sasa unapoona aibu ya kutumika, inakuwa kama wewe ni mmoja wa yule ambaye amechimbia talanta yake moja chini, hataki kuiweka ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niliwaambiaje, ninataka kila mtu ajue huduma yake. Ukishajua huduma yako, nami niko hapa kama mchungaji, tuelezane, huduma yako iinuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huduma yako ni ya uimbaji, nataka uinuke katika kiwango kingine mpaka upite hiyo kiwango cha uimbaji uende katika ngazi nyingine. Utakuwa umezalisha kile ambacho ulipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama talanta yako ni waombezi, lazima Mungu akupe nafasi ya kuomba na uombe mpaka ufike kiwango cha kukemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile utakuwa umepewa tu kuimba na unaimba mpaka unapitisha kiwango, Mungu atakuwekea sasa karama ingine, kwa sababu ule uimbaji wako umezalisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka siku yangu ya kwanza kuombea mtu aanguke. Unajua, kwanza mimi nilishtuka, sababu ni kitu nilikuwa kwanza sitarajii mtu aanguke chini. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Nairobi, mahali panaitwa Lakisama. Hiyo ni kijiji cha Wadozi. Bwana Yesu asifiwe. Wadozi wa Kijaluo.
Waka.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni yaani, hiyo kijiji kimetawaliwa na wadosi wa Kijaluo. Hii nyumba, hii nyumba, hii nyumba, muziki wanaweka mpaka nyumba ina crack sababu ya ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoenda, mtu akawa tu ameitaa, mtumishi, wewe nasikia wewe ni mtumishi, njoo tu hata ufanye maombi hapa. Yaani ni ile siku hata natarajia ati naenda kufanya huduma. Mtumishi, wewe najua wewe ni mtumishi, ingia tu hapo ufanye maombi hata na sisi tubarikiwe. Maana mtu amekwambia tu kimchezo mchezo. Na mimi nikaingia. Kuanza maombi akaanguka. Sasa unajua kwanza mimi nimeshtuka. Mwenye nyumba si yeye kama alifanyaje. Sasa hapa nikawa na kamkutano kati yangu na Mungu. Hako ni kamkutano huwa kanakuwa kasiri, kagafla. Sasa nauliza Mungu, sasa wewe umeacha mtu wa wenyewe ameanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua ni kitu hujawahi. Hata wewe kama hujawahi ombea mtu aanguke chini, sasa ile utaanza, Baba, katika jina la Yesu nakemea hii, nakemea hii. Mungu anakuweka ukemee shida yenye mtu ako nayo. Unapoiguza unakuta kitu kimetendeka tofauti na kile ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa Mungu alinisaidia wakati huo, na alipoamka hata sikungojea, ni sikuwa nimeketi. Sasa unajua unaingia, ukiingia unaanza maombi, alafu kukatendeka. Niliposema amen, nisema amen nikitoroka, nisema asije akaanguka tena, akaniweka hapa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukute kama wewe umepewa talanta, inatakikana ile talanta yako lazima uwe mahali unaweza ukaifanyia kazi, na ile kazi unafanya Mungu akiiona itaanza kuzaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni muoga kutumika, ole wako na kuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo saa hii kila mmoja anafaa aangalie vile ataanza kuzalisha. Na kuzalisha haimaanishi kwa vile sasa wewe ni nini unaruka. Kuna matendo itatendeka saa zile unafanya huduma ile Mungu alikupa. Kuna matendo itatendeka saa hiyo utakuwa unahubiri kile Mungu alikupa. Kuna matendo itatendeka saa zile unaimba ile uimbaji Mungu alikupa. Sasa kile kitatendeka kitaanza kukupandisha kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sawa sawa na ile talanta utakuwa unaizalisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja hapa uimbe mpaka ukute mwingine amekuja amesema, jamani, Mungu si unibariki, dada ameimba vizuri, mimi nikijaribu kuimba sauti yangu haitoki. Mimi nikijaribu kuimba hata biti siifuati. Bwana Yesu asifiwe. Na yule dada ataanza kufanya mazoezi ya kuimba kwa sababu wewe unaimba. Kwa ile talanta yako utakuwa umeizalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kama ni kuimba unaweza ukajiimbia tu mwenyewe? Eh? Si mpaka uimbe watu wasikilize. Kama ni kuhubiri unaweza jihubiria tu wewe mwenyewe. Si lazima uhubiri watu wakusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ni wewe uangalie ni nini kiko moyoni mwako, ni nini unatamani kukifanya, ni nini unajua kabisa hii ninaweza katika nyumba ya Mungu. Anza kung'ang'ana uweze kufanya ili uzalishe talanta yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa niliwaambia mimi nataka wale ambao wanainuka wainuke. Na ndio maana katika hapa huduma nimeacha mianya ambao mtu akija anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija kama ni praise and worship, lazima nitamtafutia mahali aingie.
Mtu akija nikiona huyu Mungu amenionyesha ana uwezo wa kuhubiri, ninampatia nafasi ili sitaki talanta yake niwe mmoja wa kusababisha ichimbie chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua wengine talanta zao zimechimbiwa chini kwa sababu ya viongozi walio nao. Sababu akijaribu kuimba anaambia wewe unaimba vibaya. Wacha siku Jumapili nao kuja ananyang'anywa mic. Anaambiwa asikanyage madhabahuni. Tayari amefanya amechimbiwa chini. Anaanza kusema sasa mimi wacha nikae tu huko nyuma. Mwingine alianza huduma, fitina zikaanza. Akasema kama huduma ni hii wacha ikae, akachimbia chini. Sasa yako tu pale anasema wacha tu mimi nikae hapa, huduma iko na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu mtu fitina vimesababisha huduma yake amechimbia chini. Fitina vimesababisha kuomba kwake kumechimbiwa chini. Fitina vimesababisha mahubiri yake yamechimbiwa chini. Sababu akiangalia naona sasa hapa mimi ni wapi na wapi? Ni Eldoro na town. Bwana Yesu asifiwe. Huduma unaanzia mahali umesimama, si lazima usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna watu kanisani wameshachimbia talanta zao chini, wanaona yake ni ndogo, wacha tu fulani afaa. Wewe unatakikana saa zile unafanya huduma, fanya kwa kiwango chako. Kama Mungu hajakuweka mahali pale, atakuonyesha mahali utaenda kufanya huduma. Na kwa vile kiwango chako kinaanza, Mungu atakupeleka kwa kanisa ambalo linaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ukienda kwa kanisa ambalo linaanza, unakuta hakuna mtu anajua kuimba vizuri, hakuna mtu anajua kuomba vizuri, hakuna mtu anajua kuhubiri vizuri. Sasa inakuwa kila mtu anajifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zile umewekwa pale, ndio mahali pazuri pa kufanya nini? Pa kuzalisha talanta yako. Kama wewe ni mhubiri, hapo ndio pahali pazuri pa kuanzia kuhubiri. Kama wewe ni mwombezi, ndio mahali pazuri pa kuanza kuomba. Kama wewe unafundisha, ni mahali pazuri pa kuanza walimu wako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una mtumishi ambaye unasikia wito ndani yako, lakini kwa sababu ya vitina unasema kama ni wacha tu ikae, ujue utaharibu hata kile umetengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Utaharibu hata kile umetengeneza. Sasa hebu niambie, kuja tu kuimba hapa unashindwa kuja kuimba, alafu unyang'anywe mpaka kile uko nacho siku ya mwisho. Unaonaje hapo? Sieli ile uko nayo ung'ang'ane nayo mpaka uizoee, ufike mpaka kiwango kingine. Saa zile utaanza sasa, unashika tu Baba wa mbinguni hakuna kama wewe. Watu tayari wameshaingia rohoni, kwa sababu yale matamshi yako yako na upako ambao unasababisha roho ya mtu itetemeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa unaimba ukijua unamfanyia nani kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata mtoto wangu nimemwambia, saa ile tunabeba vyombo tukipeleka kanisani, kuna mawazo aina mbili, moja ya kukusaidia na moja ya kukuangamiza. Wazo la kwanza, lazima ujue ni nani unamfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wangu ndio amemaliza standard 8, anatarajia kwenda university, sawa.
Lakini namwambia unapobeba hizi vyombo lazima ujue unamfanyia nani kazi. Kama unafanyia baba yako kazi, baba atanunua chakula, kulipia school fees, biashara ishia hapo. Baada ya kusoma utajipanga na maisha. Na kama ni Mungu unafanyia kazi, huyu Mungu atakuwa na wewe kuanzia leo mpaka ile siku utaingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaposababisha ni mawazo yake yenye yako kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukija hapa saa ile unaimba, ujue unamwimbia Mungu. Hata unaweza, ndio maana unakuta tukienda miracle service unaona mtu anaimba na amefunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza shangaa huyu mtu ameimba na anafunga macho. Huyu mtu ako rohoni, yeye anaimbia Mungu, hataki kujua nani anaimba nani haimbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile ukianza kujua sasa, Mungu nipe kibali nikufanyie huduma, anza kufanya huduma mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ukijituma anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijituma tu anakutia nguvu. Unashtukia umefanya huduma mpaka ufike mahali useme he, kweli nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko na huduma, na ndio maana kila wakati nauliza, wewe unaweza imba? Njoo huku mbele. Wewe unaweza fundisha? Njoo huku mbele. Wewe unaweza fanya hivi? Njoo huku mbele. Kwa nini nafanya hivyo? Nataka kanisa likue, kuwe kuna kila mtu kanisani anajua huduma ambaye anaweza akafanya vizuri. Haleluya. Lazima ujue mimi hii huduma na wacha nianze na hii yenye najua. Mtu huwa anaanza na yenye anajua. Haleluya. Mimi nilianza na huduma ya kupiga ngoma. Eh? Si mtungi. Huko kwetu kuna ngoma inapigwa, ikipigwa hapa kila mtu atashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kujifundisha kupiga nini? Ngoma yetu inapigwa mpaka unaweza fikiria hiyo ngoma inaimba. Na kile niliendelea na nikapanda nikapanda mpaka mahali Mungu amenifikisha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usijiseme mimi nataka nifanye huduma kama fulani. Fanya ile yenye unako nayo sahihi. Sababu umepewa, shika. Sasa ni wewe uichochee karama yako, ni wewe uchochee talanta yako, ni wewe uchochee mpaka ufike mahali uzoee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuhubiri, siku ile tulikuwa tunaanza kuhubiri, ukianza kuhubiri unajua watu wote wanakuangalia, sababu wewe ndio unaongea. Mtu mwingine akija kuhubiri aone kila mtu anamwangalia, maneno inapotea. Haleluya. Sababu wewe ndio unaongea, na kuna mtu ili akusikilize vizuri lazima akuangalie. Sasa wewe unapohubiri mtu akikuangalia, maneno yako inapotea. Sababu kukiwa na mkutano mkubwa, tuseme fulani, wewe njoo tuombee. Kitu cha kwanza unaangalia watu, sasa nitaombaje? Nitaombaje? Lakini sasa kama umechochea talanta yako, kuwe kumejaa umati, ukiambiwa dada fulani njoo tuombee, unakanyaga mara moja, Bwana Yesu asifiwe, tuombe. Na unaanza kuomba bila hata kujua nani anasikiliza, nani hataki kusikiliza, nani anakupenda, nani hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua katika kuhubiri, ili mchawi akuogope, kuna kitu Mungu atatenda katika ulimwengu wa kiroho. Wewe utasema tu kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Sasa Mungu akienda atenda katika ulimwengu wa kiroho, wachawi ndio wataanza kukuogopa. Ndugu fulani alisema hivi na imetokea.
Dada fulani alisema hivi, nimetokea. Wachawi wanaanza kusema, wewe jichungeni na haka kadada katawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na ndio maana wengine mnasikia wakisema, kama ni crusade ya super power tunaweza enda vitu zetu zifanye nini? Zikapotea. Kwa hiyo wanasikiliza injili wakiwa wapi? Kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua saa zile super power inahubiri, saa ile super power inaomba, inaomba maombi ambayo inawaingia katika roho zao. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hiyo saa ile unafanya huduma, ukifanya huduma kiroho, ina roho inapambana na roho zingine. Sasa unakuta unafanya huduma na kuna roho zingine zimekubali ile huduma unayoifanya, na Mungu ameipatia nafasi na ameiongezea nguvu. Haleluya. Ndio unakuta mtu mwingine anafika mahali unakuta watu wanamsifu. Mwingine anafika mahali watu unakuta wanamdharau. Na yule anadharauliwa, kila atasema Mungu lazima atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu dunia sasa hii imeharibika. Utakuta hata kuna mahubiri mengine ya kuentertain watu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahubiri ya kuentertain watu inajaa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Entertainment inajaa watu wengi. Hebu tuseme tu, tupite na gari tutangaze Diamond atakuwa junction. Hata wenye walikuwa wamepanga kwenda shambani hawataenda. Ni uongo ama ni ukweli? Sababu yule ni mtu ana entertain watu. Yule anafanya nini? Ana entertain watu. Sasa ana entertain watu, watu watajaa sababu ya entertainment. Lakini wewe ukija uambie ukweli, mtu anakaa anasema, na mbona huyu anasema mambo yangu? Hapo sikanyagi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo haya ndio yanasababisha talanta zetu tunazichimbia chini. Kwa hiyo wewe ni mhudumu, unaweza ukaimba lakini haujawahi imba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza imba lakini hujawahi imba. Unaweza omba lakini hujawahi omba. Unaweza hubiri lakini hujawahi hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ole wako uambiwe tulikuwa tumekupatia kibali cha kuhubiri, ulihubiria wangapi? Hauna. Mwingine amepewa kibali cha kuhubiri, shetani amegeuza kibali cha kuhubiri kimekuwa kibali cha umbea. Huyu mtu kwa umbea, ukitaka habari kijijini, unasikia tu muulize dada fulani, huyu habari zote huwa lazima anajua. Nikienda B2 kuna tu dada pale, kama kitu ifanyika B2 dada fulani lazima anajua, hebu muulize dada fulani. Eldorosi unaambia hey, hapa Eldorosi hebu muulize fulani, sababu huyu amepewa kibali cha kuhubiri, lakini sasa ile kibali shetani amekigeuza kimekuwa cha umbea. Na akikupa umbea lazima unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine walipewa kibali cha uponyaji. Sasa kile kibali cha uponyaji shetani akakichukua akapeleka kwa waganga. Sasa ndio unakuta yeye anatumia kile kibali kwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndio unakuta siku ya mwisho tutakuwa tunaulizana maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anza kuchochea talanta yako leo. Bwana Yesu asifiwe.
Anza kuchochea talanta yako leo, na kama unaogopa, njoo niambie mtumishi, mimi maono yangu huwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nianzie wapi? Nitakupa mahali pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua ukianza kuimba utaimba uimbe uimbe, itafika mahali usikie mtumishi anasema, oh, fulani tuombee. Tayari umepanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba sasa hivi unaanza kuimba na unaomba, inafika mahali unaambiwa fulani, leo wewe ndio utatufundisha neno la leo. Tayari hiyo unaendelea kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umepewa talanta, sasa ni wewe uangalie, usichimbie chini. Hiyo talanta yako usichimbie chini. Tunataka kila talanta ianze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila talanta ianze kufanya kazi. Umepewa kibali cha unabii. Sasa unakuta ule unabii wako unaogopa kutoa, ule unabii wako unaogopa kuomba, ule unabii wako ukipata unakuwa na maswali. Takana hapo ndio takana uanze. Ukishaona uwe na mtumishi ambaye mtaingia maombi, hata kama shetani atakuja naye mtumishi atakusaidia, shetani asipate nafasi ya kukuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anaangalia huyu akisema hili jambo kanisani wataomba. Sasa anakuiga anasema, hapana, hii ni mawazo yako. Ah, hii ni mawazo yako. Na unaangalia na kweli hii ni kama mawazo yangu haya. Alafu unanyamaza nayo. Ukishanyamaza inakuja inatokea. Unaanza kusema hii kitu nilionyeshwa nikafikiria ni mawazo yangu. Umesaidia nani? Halo, umesaidia nani? We, umesaidia nani? Uliona hukusema, ukafikiria ni mawazo yako. Kile uliona kimetokea. Umesaidia nani? Shetani. Halo. Sababu shetani ndiye aliangalia akajua hao watu wa superpower wakionyeshwa hili jambo wataomba. Sasa huyu aliyepewa, mimi naingia kwa akili zake, afikirie ni yeye alifikiria, ndio akaona. Na ndio maana mimi niliwaambia, hata ukiona maono ya aibu kunihusu mimi na uogope kuniambia uso kwa uso, andika ujumbe, mtumishi, nimeonyeshwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Andika tu vile ujumbe iko, usiongeze sukari. Mimi nikija nikiisoma, kuna vile nitamlilia Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu mimi nimeona watumishi wengi wakianguka kwa sababu ya shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kuhusu talanta. Na talanta inakuwaje? Unakuta mshirika ambaye kuna anaitwa sijui huwa anaitwaje na duniani. Kidunia anaitwaje? Mtu hana PO box eh? Wanasema hana PO box. Huyu na anasemekaje? Yaani wewe tu ni mshirika tu, hata kuimba haimbi, hata chochote hafanyi. Lakini ameona maono kuhusu mchungaji. Mchungaji akiletewa yale maono, mchungaji anaanza matusi kwa sababu yale maono ameletewa, yeye ako na uhakika kile ameambiwa hajawahi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile ameamini Mungu wake, anajua kabisa Mungu wake hawezi akamwacha lile jambo likampata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ataanza matusi kwamba kusema watu wengine wamekuja juzi wanafikiria wanaweza ona maono. Hao mtu alikuwa anafikiria vibaya kunihusu. Huyu ni mtu ananiombea kinyume. Sasa unajua yeye atakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Chenye mimi nakushauri, ukiona maono ya kukuudhi, Ingia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mtu utakapomtusi na maono yake, yeye ataenda aseme, Mungu umesikia nimetusiwa na wewe ndio umeleta maono, naomba hili jambo ulilete katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kama ni kweli Mungu alileta na huyu mtumishi amekutusi na pale ukatoka kanisani, sasa yeye mtumishi hataomba, sababu tayari amesha kufukuza, yeye hataomba. Lakini wewe ambao umefukuzwa, kuna uchungu wa kufukuzwa, utaomba ombi ambalo hata shetani akisikia anasema hii siwezi zuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakushauri, mtu amekuletea ujumbe wa kukuudhi, amekuletea ujumbe ambao hauelewi unatoka wapi unaenda wapi. Kitu cha kwanza, chukua ule ujumbe, umwambie asante sana na umsifu, mwambie wewe, naona Mungu anakutumia na huu ujumbe umepewa ni mbaya sana ukitokea kwangu, naomba unisaidie kuomba, Mungu anisaidie aondoe. Alafu wewe na wewe uende uombe bila akili zako. Unajua kuna mwingine anaenda kuomba lakini anaona yani watu wengine, lakini wacha niombe tu, labda inaweza tokea. Yani wacha niombe tu, labda inaweza tokea. Sasa hajaichukua na mzigo. Kwanza ametusi, akatusi, akatusi, lakini akafika mahali akasema, wacha niombe tu labda. Ukisikia ujumbe, chukua kweli huu ujumbe ni kama wa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua ile ujumbe upokee vizuri na uambie yule aliyeona, naomba unisaidie kuomba, hii kitu ni kibaya sana kikitokea kwangu. Halafu na wewe uende umlilie Mungu, Mungu umeonyesha jambo hili, naomba unisaidie uliondoe katika maisha yangu. Utakuta hayo maombi yako yatakuwa na nguvu. Yule alionyeshwa ndiye ako na picha kamili, wewe umeambiwa tu. Kama ni vipi? Yule aliyeonyeshwa ndiye ako na picha kamili. Wewe ambao umeambiwa unaomba kulingana na kile uliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule aliyeonyeshwa ataomba kulingana na picha aliyoiona. Sasa kuna picha ingine Mungu atamletea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapomletea ile picha tena atakwambia tena nimeonyeshwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lakini ukikataa utakuwa umefinyilia talanta ya huyu. Ukishafinyilia talanta yake, na kama ni kweli Mungu amempa chenye alisema kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa ninapenda ujumbe wa kunionya niombe kuliko ujumbe wa kusema sasa wewe ni mtumishi, Mungu amekuinua. Hiyo haitanifanya niombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama niliwapa mfano hapo. Wewe kwa nyumba ulikuwa hauna TV, alafu ununue TV, ikiwa tu hata kwa box hujafungua, watoto wanatoka mbio wanaenda kuambia watoto wengine tumenunua TV na hawajachangia hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumenunua nini? TV. Hilary ndio nilimuita nikamwambia, wewe alisema pikipiki yetu, nikamwambia njoo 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 njoo. Hii pikipiki ni yenu na nani? Ulitoa pesa ngapi kwa hiyo pikipiki? Sema pikipiki ya baba si yako. Kwani pikipiki yetu tumechangia. Bwana Yesu asifiwe. Yetu nimemfanya nini? Umechangia. Sasa utakuta katika huduma lazima wewe uchangie katika huduma ndiyo kanisa lisonge.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nabii ainuke. Kama nimefinyilia nabii, wachawi wataingia tu hapo na kuketi. Mchawi akishakuchangia pesa ya madhabahu na nia yake mbovu, haya madhabahu yatakuwa ya Mungu ama ya shetani? Itabaki madhabahu ya kuentertain watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukishajenga kanisa, mjiandae kuchangisha pesa ya kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mjiandae kuhusu pesa ya kujenga madhabahu. Hatutachangisha. Superpower ndio itatoa pesa ya kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu mwenye atakupa pesa, pesa yake ikae kwa hayo madhabahu, ni mtu ambaye tunamuelewa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Chenye mimi ninaomba, kanisa tunalolijenga, nataka mtu ukija tu kanisani, hakuna mtu, ni wewe peke yako kanisani. Umekuja kama unaumwa, ukiingia tu hivi, ukianza kuomba, magonjwa yanaisha. Hiyo kanisa ndio nataka tujenge. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiingia tu kwa mlango, ulikuwa na vichomi, unasikia tu vimeanza kupungua hata kabla hujaanza kuomba. Sasa badala ukemee vichomi, unasema tu asante Mungu. Asante Mungu, nilikuwa nasikia vibaya, nimekanyaga hapa, naona umenisaidia. Umenisaidia. Sababu kuna wakati mimi nitasafiri. Kuna wakati nikishamaliza miaka zangu 200 duniani nitakufa. Nitakana niache kanisa likiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikishamaliza miaka yangu 200 duniani, nitaacha kanisa likiwa nini? Likiendelea. Wewe hamtaki kumaliza miaka 200? Halo? Hamtaki kumaliza 200? Bwana, watu walikuwa wanamaliza 900. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka kanisa liwe tu, hata mtu kama amejipanga kuja kuroga kanisa, ajifanya anakuja kuomba, tunamkuta amezimia kanisani. Tukimwombea aanze kusema, jamani, nilikuwa nimekuja kuroga kanisa, hata sijui kumeendaje. Tunamkuta na vibuyu zake hapo. Hiyo ndio tunataka. Sio sisi tulinde kanisa. Kanisa ni la Mungu, Mungu mwenyewe ndiye atalinda. Bwana Yesu asifiwe. Mi kanisa siwezi andika watchman. Halo? Kanisa siwezi andika watchman. Mtu akija kuiba, tunaingia maombi. Na Mungu analeta pesa, tunanunua vitu zingine. Huyu mtu akiamua kuiba, unajua kuna mwingine Mungu atamtuma aibe ndiye ajue Mungu wa aina gani anahubiriwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Apate shida mpaka afike mahali aseme, jamani, ama ni vile niliiba pale Superpower. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko kanisani, mi naomba msamaha jamani, naomba msamaha. Naomba msamaha, kuna kosa gani? Ni mimi niliiba spika, ukauzia nani? Nikauzia fulani fulani, naomba msamaha. Unaambia sasa, sisi kama wanadamu tumekusamehe, lakini kwa vile ulichukua spika, sasa enda ulete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile ulichukua spika, enda fanya nini? Enda lete. Yeye atafute vile ataleta spika polepole. Sababu ataiba spika ya 50,000, aenda auze 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta kama ni mimi ni fundi wa mbao, kama ni spika natengeneza, sitaki uende ununue spika ya wizi. Hii ni rahisi, mtumishi, tumepata spika hapa rahisi. Sasa ukipata yule mtu ako kiroho juu, talanta yake iko juu, anakuja anasema, "Vyombo mmeiba." Sasa mnaanza kusema, "Tumeiba ama tulinunua?" Ukianza kufuatilizia, Yule aliyeturuhusia ndiyo aliiba, na sisi tukanunua kitu cha wizi.
utakuta
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo talanta, kila mtu ako na talanta yake. Sasa ya kwako nitakana ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atazalisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kuzalisha ama mnachimbia chini? Eh? We utazalisha? Kama umechimbia chini, shauri yenu, sababu kuna manabii hapa ambao wanaogopa kutoa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba unabii toke, hata kama ni mtu ameingia hapa na nia zake zitolewe, hiyo kitu kitolewe, Mungu aseme kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukishajenga kanisa, kuna maombi tutaomba kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ombi tutaombea madhabahu, na hayo tutakuwa kwa mfungo tukiombea hayo madhabahu. Tunataka Mungu awe anaponya mwenyewe. Kwa hiyo ukitoka tu kule, ukija kulala tu kwa madhabahu, unapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tutaomba ombi takatifu na nitaanza kufundisha mafundisho ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kufundisha mafundisho ya ukombozi. Tuanze mwanzo. Zile vitu utaki kutubu, tutakuwa tunatubu wote tukiwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Zile vitu naona hii ikitamka watasikia, hiyo ndio nasema leo tunatubu kuhusu wizi. Kila mtu nisikie ukitamka, nakataa wizi, nakataa wizi, nakataa wizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka tutakuwa tunaombea kitu kimoja kimoja. Kile ambacho ukiwa peke yako huwezi tamka, tutatamka tukiwa wote, ili na wewe upate nafasi ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni usharati, hiyo siku tutasema kila mtu anakemea usharati. Sitaki kusikia jambo lingine, nataka tu usharati, sitaki usharati, sitaki, nakemea usharati, nakemea usharati, nakemea tamaa mbaya, nakemea uzinzi, nataka kila mtu atamke hizo kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tutakuwa sasa tumejiweka, tunataka sasa kanisa likae takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikikwambia we mtu mmoja kemea usharati, watu watashangaa, oh, kumbe fulani ni msharati. Lakini nikiwa sasa leo kila mtu tunakemea usharati. Kwa hiyo kila mtu utakuwa unakemea. Nataka hiyo ndio nataka nisikie. Nikipita mahali unaomba, nataka nisikie nakataa usharati. Maana nikisema nataka nisikie nakataa usharati, mpaka ikuje itoke yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuwa sasa, kama utakuwa, tutaenda moja kwa moja mpaka tufikie kwa manini? Kwa maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu tutakuwa tunakemea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua nikiwaambia sasa wewe kemea hii, jirani yako atashangaa, na mbona huyu kumbe huu ako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio itakuwa siku ya kujitakasa. Tumeelewana? Tutajitakasa, tujikungute kila kitu. Kila mtu akishajikunguta, tukiingia kwa hiyo kanisa tunakuwa sasa sisi tuko baadhi ya watakatifu, na sisi ndio tutakuwa waombezi. Na ukija na vituko zako, hiyo ndio tutatoa ruhusa, yaani Mungu aseme hadharani kwa waombezi, Mungu atakuumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutasema sasa, waombezi tumeanza kuomba, ujue ya kwamba lazima uwe mtakatifu. Kama ni kitu utafanya, Kuna ile inakuja automatic bila kupenda, unashtukia tu umeshatukana mtu. Hiyo ndio ukitukana mtu unamsamehe. Saa ile umeoa umekumbuka, ya nimeutukana mtu na mimi ni muombezi. Unaanza kumsamehe hata kama ako karibu, mwambie tu pole pole, nimekutukana, pole sana, naomba unisamehe, ili itoke, usije kwa madhabahu ujumbe ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu tunataka kanisa la Superpower Eldoro liwe ndilo kanisa ambalo Mungu analitumia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi najua tukishajenga kanisa wachawi watakuja kuzunguka kwa kanisa. Najua. Haleluya. Sababu kama wanaleta paka damu kwa uwanja wa kanisa, wanaleta paka damu kwa geti ya kanisa, najua tukishajenga ndio sasa kutakuwa kizaazaa, na lazima hiyo kanisa tumkabidhi Mungu na si tulale usingizi. Mimi siandiki watchman. Bwana Yesu asifiwe. Watchman siandiki. Nataka Mungu mwenyewe asimame. Nikikuta kitu kimoja kimepotea, naingia maombi kuambia Mungu, naona huyu ni wewe ulimpa nafasi achukue ili mkomboe. Naomba mapenzi yako itendeke. Leta pesa ingine ama mharakisha arudishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatuongoza. Haleluya. Tumeelewana? Hapo ndio utakuwa utaona Mungu na macho. Yaani mtu atakutukana aanze kuumwa na kichwa saa hiyo hiyo mpaka wakuite mchawi. Sasa mchawi akiniita mchawi tuelewana hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mchawi ameniita mimi ni mchawi, tuelewane vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yeye na mimi nani mchawi? Kwa sababu najua ukishajifundisha kuingia rohoni, talanta yako itafanya kazi. Ukishajifundisha kuingia rohoni, wale ambao wanaingia rohoni kwa majini watakuona, wajue wewe si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mengine ni mapito. Yule aliyefunikia usijenge. Ukishajua talanta yako, labda uko na uwezo wa kukemea jambo na linaondoka, alafu wewe umekaa nayo, umefunika, umechimbia chini, utaki tuione. Haleluya. Kuna mwingine anaota jambo linatokea vile ameota na hataki aseme, tujue hiyo talanta yake, tuanze kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona unabii wa mtu anakufa, badala useme tumuombee asife, akishakufa unaanza kusema mimi nilionyeshwa anakufa. Hiyo haitusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha anakufa, twende tumuombee, Mungu amsaidie aamke. Tumeelewana? Kwa sababu najua mambo ya Mungu ni mambo tofauti na vile sisi tunafikiria, ni mambo tofauti na vile Mungu anajua, ni mambo tofauti na vile tunaona. Sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa wewe na mimi lazima tujue talanta yetu. Tukishajua talanta zetu, kuna vile Mungu mwenyewe atatuongoza na tuombe vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokaa na hiyo talanta yako vizuri, Mungu atakunyang'anya. Sasa hebu angalia, umekaa kanisani miaka hizo zote, lakini ile ulikuwa unalinda Mungu amekunyang'anya. Utakuwa mgeni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mgeni wa nani? Sababu ile ulikuwa unalinda kwamba isitoke mikononi mwako, Mungu ameshaitoa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kuna wale watanyang'anywa talanta walizopewa.
Na ukishanyang'anywa ile talanta uliyopewa, kuna mambo utalia sana, utaanza kusema nilikaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tujue kuna mambo Mungu anayatenda na kuna mambo Mungu anataka tufanye na kuna mambo Mungu anapendelea sisi tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua talanta yako, hebu ng'ang'ania Mungu atuwa kuongoza. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.